Kila kiongozi tumesimama imara ili kutetea ardhi ya Kongo, ardhi yenyewe ambayo sisi katika ruwaza yetu ya kaunti tumeiweka ili tutengeneze beach, Islamic beach, ambapo watu wakitaka kuenda kufanya masuala ya kujivinjari ya kidini, inawezekana kuwa tunaweza kuenda mahali pa heshima iwe ni Kongo. Kwa hivyo ni ardhi ambayo kama serikali ukiangalia pia utaona tumetengeneza kabro kutoka juu mpaka chini baharini, hapo kabro hapo Kongo, na pia tunaweka mataa kwa sababu tunataka kuilinda hiyo ardhi ya Kongo. Niseme tu mimi kama gavana wenu siyakamilika mwanadamu, lakini alhamdulillah najaribu kwa uwezo nilionao kuhakikisha rasilimali ya Mkwale inaweza kulindwa. Swala la ardhi ndani ya Kwale hii ni swala ambalo nimelivulia njuga, ni swala ambalo nalifuatilia kwa ukaribu sana, na ndio sababu kwa hichi kipindi ambacho mimi nimeongoza tumeweza kukomboa ardhi mbili za bichi hapo Diani. Kwa hichi kipindi ambacho mimi naongoza tumeweza kurudisha Kisite Mpunguti kwa wananchi wa Kwale. Kwa hichi kipindi ambacho mimi naongoza Chale Island imerudi kwa wananchi. Kwa hichi kipindi ambacho mimi naongoza Chenze Ranch iko karibu kurudi kwa wananchi. Kwa kipindi ambacho ninaongoza Lungalunga Ranch ambayo ilishikwa na mabwenyenye kidogo imerudi kwa wananchi. Na hiyo Kongo Mosque ni jambo ambalo hawa ndugu wameanza kuliimba juzi ya Eid, lakini masuala ya Kongo Mosque nimeyavulia njuga kitambo, na ndio sababu katika ardhi ile kuna kazi iliwekwa, si mwingine aliyefanya kazi ile isipokuwa ni County Government of Kwale. Swala lile kuna ma DCI na EACC wamekuwa wakija chini kuhoji masheke pale Kongo, si mwingine aliyopeleka ripoti zile isipokuwa ni County Government of Kwale.